Umaskini kwa wananchi, ambapo serikali kupitia mradi wa TASAF ilitoa shilingi milioni 100 kwa wakulima.
Naibu Waziri wa Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga ameeleza hayo wakati akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Bububu Mheshimiwa Masudi Ibrahim Masudi aliyetaka kujua miundombinu ya umwagiliaji kwenye bonde hilo itakamilika lini.
Mheshimiwa Spika, wizara yangu inathamini sana msaada mkubwa unaotolewa na mradi wa TASAF pamoja na nguvu za wananchi katika kuendeleza sekta ya kilimo cha umwagiliaji kwa kuweka miundombinu ya kilimo hicho katika bonde la Bumbwisudi. Mheshimiwa Spika, serikali imeshaanza kuchukua hatua za kulipatia ufumbuzi tatizo la ukosefu wa umeme katika bonde hilo kwa kuiagiza Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kukaa pamoja na shirika la ZECO ili kufikisha umeme katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, katika hatua za dharura, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi pia imeanza kulifanyia kazi swala la kutafuta pampu zinazoendeshwa kwa nguvu ya nishati ya jua, yani solar pump, ili kupunguza gharama kubwa za kukuza umeme mkubwa kwa vituo vilivyo mbali na njia kuu ya umeme.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheir amesema serikali itaimarisha uwekaji wa taa zinazotumia nguvu za jua mijini ili zisaidie ulinzi.
Miradi yote hii miwili ambayo imeweka taa za njiani zinazotumia mionzi ya jua, mradi mmoja ulikuwa ni msaada kutoka China ambao ulitekelezwa na ndugu zetu wa kampuni ya ZTE, lakini msaada ulipewa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya watu wa China, na msaada huo ulikuwa kama ni pilot kwa ajili ya kuweka taa za njiani. Kwa hiyo katika pilot ya mradi huo ilielekeza katika mji wa Unguja peke yake.
Wakati huo huo, Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi amemwapisha Mheshimiwa Sira Ubwa Mamboya kuwa mjumbe wa baraza hilo kufuatia kuteuliwa na rais hivi karibuni. Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi, mimi Mgeni Ali wa ZBC.